DJ maarufu wa zamani Tanzania na East Africa, hususan katika jiji la Dar es Salaam. Leo nimekutembelea nyumbani kwako, Manara TV ipo hapa kwa ajili ya exclusive interview na wewe kuelezea maisha yako ya zamani ya mziki na maisha yako ya Marekani. Watu wengi tunakufahamu kwa jina la DJ Luke. Hebu tueleze jina lako halisi kwanza ni nani na ulizaliwa wapi na historia yako kwa ufupi.
Ya, mimi kama ulivyonitambulisha, nashukuru sana. Naitwa Lucas Mukana, naona bana, lakini wengi wananijua DJ Luke kwa sababu nimeanza DJ tangia 79, unaona. Kwa ndio maana miaka niko bado shule ninapiga Kunduchi Beach disco yangu la kwanza, nikaja nilikuwa na Studio 2, alafu nikahamia Vision mwaka 90
Vision ndio ulikuwa unapiga pale ushirika, sio?
ushirika ya.
Yes.
Kwanza nilianzia na Studio 2 wakati hiyo ikiitwa Magot ya mwaka kwenye 82 hivi ilikuwa, alafu nikaenda Iringa kwa miaka 3, mwaka 90 nikajiunga na Space 1900 ambayo ilikuwa ya Sudi Ali Saleh.
Magot.
Alafu mwaka 94 nikaenda Birikana, nikapiga Birikana, alafu nikahamia Mambo Club, alafu baadaye nikaja FM, nikaenda pia kupiga Imasco, nikarudi tena Birikana, nikarudi tena Mambo Club, alafu nikaondoka Mambo Club kuja hapa Marekani.
Ah. Kwa hiyo ulipiga kwa Sudi, Uncle Sudi namkumbuka sana wa Sunrise yule.
Yeah, nimepiga sana pale kuanzia 90, mwaka 1990 mpaka 94 nilivyohamia Birikana.
Uncle wetu katika family. Aha. Maisha ya DJ ya zamani, manake wewe ulikuwa katika zama zote. Ulikuwa zile za zamani kabisa, labda enzi ya LP mpaka ukaja enzi ya CD. Yaani ilikuwa ni changamoto zake kubwa ulizokutana nazo, kubadilika kwa hiyo mifumo imekukuta ukiwa katika kazi ya DJ.
Yeah, hiyo ni kweli. Unajua tofauti na zamani na sasa hivi. Sasa hivi watu wengi wako kwenye laptop. Muziki yote kwenye laptop. Tofauti na zamani unabeba LP kwenda kupiga muziki. Alafu na zamani ukiwa kwa mfano Tanzania unakuta mwenye club ndo ananunua hizo LP.
LP.
Na baadhi ya muziki ambayo club nyingine wanazo, ni club yenu nyinyi hamna, kwa inabidi saa nyingine mnakuwa mnashirikiana na wale madj wa club zingine katika kubadilishana muziki. Lakini sasa kwa sababu muziki ndio ulikuwa ni ndio kivutio cha wateja. Yaani kwa sababu wanasema bana twende disco fulani pale kuna muziki fulani ambayo crowd hawapigi au kitu kama hicho, unaona.
Sehemu nyingine naona.
Yeah, kwa hiyo unakuta sasa wakati mwingine wao pia upande mwingine hawana muziki yenu, kwa mnafanya kama ku trading, kubadilishana muziki, mnakuwa maisha yanaendelea ya DJ. Yeah. Yeah, kwa tofauti kutoka CD na LP na sasa hivi natumia laptop. Kwa sasa hivi laptop unabeba laptop yako umeenda sehemu umekunjua muziki unapiga muziki. Kwa ni rahisi zaidi, muziki umerahisishwa zaidi tofauti na zamani. Zamani kutumia LP unatumia akili nyingi tofauti na kutumia laptop. Yeah, laptop kila mtu anaweza kupiga tu muziki. Yeah.
Lakini kulikuwa na ile style yenu zamani ya
Scratch.
ku scratch. Sasa ile ilikuwa ni kutafuta uhondo, kutafuta favor fulani, flavor fulani, au ni nini kilichowafanya ma DJ wa zamani lazima? Alafu ma DJ wa zamani mlikuwa pia mnaongea sana. Sasa hivi naona ma DJ wengi sio waongeaji. Imekuwa tofauti hii ni kwa sababu gani labda?
Yeah, ma DJ wako tofauti tofauti, yani kwa ajili ya kuvutia pia na nani, unajua kwa sababu scratching ni sehemu tu ya vionjo na kuonesha utundu wa DJ na kitu gani anaweza kufanya zaidi ya kumix, lakini kikubwa kinacho ambao mteja anaangalia ni jinsi ya wimbo na wimbo, yani test choice ya wimbo wako ikawa choice ya wimbo wake yeye pia kuweza kufurahia na kuweza kucheza. Lakini scratch mtu hawezi kucheza, lakini ni sehemu ya utundu utundu na kuweka vionjo tu kuonekana kwamba yuko tofauti na madj wengine.
Ubora wa ma DJ wa zamani, nzio ya kina labda marehemu Choge Sly, Kalikawe, DJ Kalikali, labda Seidu, wewe Composer na ma DJ wengi wa zamani ambao labda mimi nimewakumbuka kwa haraka haraka, na ubora wa ma DJ wa sasa hivi. Sasa hivi kuna kizazi kipya cha ma DJ, unalinganisha nini? Nini tofauti yao kubwa baina ya hawa ma DJ wa zamani na DJs au disco jokers wa sasa hivi?
Unajua zamani kulikuwa Mixing ile ya ku beat na beat, yani wimbo ya kupandiana na wimbo mwingine ilikuwa hamna. Ndio maana ukuta zamani ma DJ wengi walikuwa wana kipaji cha kuongea, kwa sababu kati ya wimbo unapoisha na wimbo mwingine kuingia, inabidi aongee afu apandishie na wimbo mwingine unaofuata. Kwa hiyo ilikuwa ndio tofauti. Siku hizi ukuta muda mwingi DJ ana mix beat na beat na nini nini, kwa inakuwa ndio maana hawaongei sana, tofauti na zamani.
Zamani.
Ya kitu kingine ambacho ni tofauti ni kwamba ma DJ wengi wa sasa hivi pia wanataka kujua, wanajua kwamba kuscratch ndio udj wenyewe. Wakati mwingine kumbe hawaelewi kwamba akili ya kupangilia mziki na test ya mziki wako ndio main ya kuwa DJ. Yani lazima mteja anapokuja kwenye klabu yako nini na nini uweze kumentertain na uweze kudance all the time. So mara nyingi scratch usipoiweka vizuri inamdisturb yule mteja wako, anaweza akaondoka kwenye floor, anaweza kufanya nini, kwa vitu kama hicho, kwa inabidi kuwa makini.
Mteja.
Lakini wengi pia kusikia ushauri au nini inakuwa ni ngumu, kwa sababu mara nyingi anajua na wewe huwezi kuscratch DJ wa zamani. Sasa mimi naweza kuscratch, wewe utaniambia nini bana?
Ah. Kwa nakuona nyinyi kama mlikuwa mnapiga mziki wa kizamani namna.
Yeah, wa kizamani, yeah.
Ah.
Lakini main point ya disco ni ile choice yako, selection ya mziki unao select iweze kuoana na selection ya mteja wako, kwa sababu vichwa 100 DJ moja, uweze kutafuta mziki ambao utaweza kufurahisha wote vichwa 100 waweze kucheza kwa wakati mmoja, unaona?
Ah. Mm. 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 Ah.
Yeah.
Lakini mlikuwa na labda tuseme ma DJ wa zamani mlikuwa na bahati, nyimbo zenu zilikuwa zinakaa kwenye trending kwa muda mrefu. Yaani ukakuta nyimbo kwa mfano labda wasanii wa zamani kina Tina Turner, sijui kina labda Bobby Brown au nyuma zaidi utakuta nyimbo kina enzie kina Boogaloo, Shabadu zinadumu zinakaa mwaka miaka miwili. Labda hiyo kwenu haikuwa nafuu kuliko ma DJ wa sasa hivi ambao kila baada ya mwezi, kila wiki inatoka nyimbo mpya, labda Burna Boy huko Diamond ukija US. Kwa hiyo hauoni kama nyinyi mlikuwa kidogo mna nafuu fulani kwa sababu ya trending ilikuwa ya muda mrefu? Hebu niambie nyimbo kama Coming to My Life ilikaa kwenye trending muda gani? Labda miaka 5 4, tofauti na sasa hivi.
Ya mara nyingi unakuta wanamuziki wa zamani pia walikuwa wachache, sio tofauti na sasa hivi. Sasa hivi siku hizi unaweza ukaa nyumbani kwako kwenye kompyuta unatengeneza muziki tu, lakini zamani kwa mara nyingi ilikuwa ni bendi, kwa na bendi inabidi mkae mtengeneze muziki mnanii, kwa inachukua muda, kwa unakuta na mara nyingi muziki unaweza ukatoka mara moja kwa mwaka.
Mm. Mm. Mm.
Zamani bendi inatoa muziki mara moja.
Mm.
Nakumbuka mara nyingi kipindi cha Disemba Disemba hichi ndio unakuta kina Whispers hao wanatoa nyimbo, Dynasty wanatoa wimbo, kule Ndegee, vitu kama vile.
Mm.
Lakini na zamani ulikuwa ukisikia sauti tu ya wimbo kutoka, kusikia sauti unajua huyu Sharama, huyu fulani.
Mm. Fulani. Mm. Mm.
Sasa hivi huwezi kujua, wanamuziki ni wengi, wengi wanaimba muziki yao kwenye kompyuta, wanabadilisha sauti kwenye kompyuta, kwa hiyo kuwatambua kwamba huyu ni nani na nani inakuwa ni ngumu, tofauti na zamani.
Nasikia. Ah, inakuwa shida. Mm. Soko la mziki miaka ile Dar es Salaam, enzi ya Rungwe, Mbowe, Kunduchi Beach, Africana, ushirika kwa maana ya Magot, YMCA, labda na madisco mengine, baadaye kaja Mbowe, baadaye kaja sorry Billicanas, baadaye kaja New Africa, ikaja ndo kama hivyo Mambo Club, na soko la sasa hivi ambalo mziki unapigwa labda Haile Selassie Road peke yake na kidogo kati ya juu kule, yani kwa maana Oysterbay tu eneo moja tu ndo limebaki, kuna club za maana Dar es Salaam. Soko likoje? Tofauti ikoje? Unaionaje club za zamani na club za sasa hivi? Wapi kulikuwa kuna vibe, kumekucha zaidi? Na kwa nini labda kwa mfano siku za nyuma kulikuwa na madisco toto, sasa hivi hakuna? Zamani kuna disco toto pale nakumbuka YMCA au Rungwe. Wewe unadhani kwa nini?
Yeah, nadhani sababu kubwa ambayo naweza kuielezea ni kwamba ilikuwa ni kulikuwa na ubunifu kidogo watu wa madisco zamani kwa ajili ya kutafuta income, kutafuta fedha. Alafu na ma DJ pia walikuwa wachache, walikuwa sio wengi kama sasa hivi kila mtu DJ. Sasa hivi kila mtu kijana akitaka, alafu kuna shule za DJ siku hizi Tanzania, tofauti na zamani kulikuwa hamna hata shule za DJ. Kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe uwe talent yako, kipaji chako, utafute DJ ambaye amekutangulia, Hawezi kukupa mbinu za kuwa DJ. Kwa hiyo maana kwamba madisco yalikuwa ni machache tofauti na sasa hivi, unakuta pia ma DJ walikuwa ni wachache, na zamani kulikuwa na ma DJ ambao wanavuma. Kwa mfano kulikuwa na Saidu Jerikoto, hiyo anajulikana kabisa kwamba ukienda Mbowe unakuta hao ndo DJ na nani.
Mm.
Na YMCA kulikuwa wakati huo kulikuwa na marehemu Kalikali, kulikuwa na Niga J ambaye pia wakati huo wa pale YMCA.
Mm. Mm. Mm.
Ukienda Tanga kwa mfano kulikuwa na disco moja ilikuwa inaitwa BS, ilikuwa Korogwe pale, ambayo alikuwa anapiga jamaa mmoja alikuwa anaitwa Junior Challenger ambaye ni kakake DJ moja ambaye pia niliwahi kupiga naye Bilkana, anaitwa huyo anaitwa Amani.
Mm. Mm. Mm.
Huyu DJ mwingine kumbuka jina nitakwenda.
Mm.
Kulikuwa na DJ 45 pia wakati fulani alikuwa anapiga nao Bilkana.
Mm. Mm.
Alafu wakati huo marehemu Ipi Marechera akanifuata akaniambia, bwana, kuna disco limefunguliwa Mambo Club, unataka vipi, unataka kuja?
Mm. Mm.
Nikamwambia of course, kama hela inaruhusu unahama tu, unaona.
Mm. Mm.
Kwa nikahama kwa sababu hiyo alikuwa analipa hela zaidi tofauti na Bilkana nilipokuwa.
Mm. Mm.
Kwa nikahamia pale Mambo Club, nikawa disco DJ wa kwanza kulifungua, lakini kulikuwa na changamoto kidogo kwa sababu mwenye klabu anataka muziki fulani ipigwe na sio tofauti na music selection ya watu. Kwa hiyo nikawa na wasiwasi kwamba ile disco litakuja poromoka kwa sababu kila weekend walikuwa wanakuja watu wapya. Kwa nadhani watu wanasema hiyo watu wapya wanakuja ni kwa sababu ya kuangalia uzuri wa klabu iko vipi nini, lakini sio hawafuati muziki kwa sababu wakija mara moja hawarudi tena, wanakuja watu wapya, wiki ijayo wanakuja watu wapya.
Mm. Mm. Ah. Hawafuati muziki, hawarudi tena. Mm.
Kwa hiyo ikaenda mpaka ikatetereka wakati fulani, ikabidi tena wafanye wakina Nado wafanye renovation upya ile.
Mm.
Kwa ndo nikatoka pale nikaenda FM, alafu nikapiga Masco, alafu baadaye nilivyotengeneza tena nikarudi tena Mambo Club pale, alafu nikaondoka kuja Marekani.
Mm. Ukaja Marekani. Kilichokutoa Tanzania ni kutafuta maisha au ni labda harakati tu za kutaka kuja US wakati fulani kuishi tu, watu wengine wana raha kuja kuishi US, au ni harakati za maisha?
Wakati mwingine ni kwa sababu ya kutafuta changamoto za maisha na kutafuta wapi maisha una nini. Unajua tofauti ya nyumbani, pamoja kwamba nilikuwa naendesha gari wakati nilikuwa DJ, lakini pia unakuta hela unaopata haiwezi kukidhi vitu vyote tofauti na hapa, japo unapata hela sio nyingi hivyo na nini, lakini at least unaweza ukakidhi maisha yako tofauti na ukasaidia pia na nyumbani vitu kama hivyo ya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio unafuu pia kilichonileta hapa kuja. Na nilivyokuja hapa sikuwa kwa ajili ya kupiga disco hapa kabisa. Nilisema hapa nikija nakuja maisha yangu tofauti na nini na nini, sio kwa ajili ya DJ ya.
Kufanya kazi. Mm.
Kwa hiyo nikasema, lakini nilivyokuja hapa kwa sababu watu wengi walikuwa wananifahamu mimi nilikuwa DJ nyumbani, DJ mzuri tu, wakanikamata bana, kuna party yetu wa Tanzania njoo tupige bana, mimi sijaja na muziki yote.
Mm. Mm.
Kaambia tuna muziki yetu hapa, tutakupa CD na nini nini. Kwa hiyo ndo nikaanzia pale.
Mm.
Nilipopiga pale wakafurahia muziki nilivyopiga.
Mm.
Basi tena nikanogewa, wakaniambia bana, tunaanzisha club hapa, inabidi tuwe tunapiga. Kwa nikaendelea ndo mpaka leo niko DJ kwa sababu hiyo.
Mm.
Lakini lengo langu nilivyokuja hapa mara ya kwanza ilikuwa sio kwa ajili ya kuendelea kuwa DJ.
Kwa hiyo sasa unafanya DJ, unafanya kama part time, unafanya kama burudani, kama leisure.
Ya nipo kwa sababu kuna watu bado wanaamini muziki mzuri mimi unatoka kwangu.
Mm. Lazima. Mm.
Kwa nina watu design hiyo. Kwa mara nyingi wakiwa wanafanya harusi na kwa DJ wao, nishapiga harusi nyingi tu.
Mm.
Naona lakini bado yani kwa sababu zamani nilikuwepo, nipo na bado nipo.
Bado
Kwa sababu nina muziki ya zamani, ukitaka muziki ya sasa hivi nipo na muziki nipo sana tu, na muziki yote, na muziki karibu zaidi ya 50,000 yani kwa nani yangu.
mm. Kwa hiyo old school zinakwenda sana hapa. Ah? Mm. Zamani kulikuwa na competition pia ya kucheza nyimbo, ma break dance, ma robots nini, kina Diga Diga, sijui kina Black Moses, kina Abdul Shalama.
Yeah. Abdul Shalama. Yeah.
Sasa ile iliishaje ile na raha yake ilikuwepo?
Ile nadhani ni ubunifu tu, nadhani ubunifu wa watu wenye ambao wanamiliki hivi vilabu vya disco.
Ah, ah,
Nadhani walikuwa na ubunifu huo. Nakumbuka marehemu Shabani Sato ndo alikuwa akija akija na ubunifu huo, kutoka kina Diga Diga, sio nani, kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Kokoliko, ya vitu kama vile.
Mm. Kokoriko, yes.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu walikuwa wanapenda na walikuwa wanajaa kweli kweli yani.
Yes, yeah. Ah, ah,
Walikuwa wakijaa. Nakumbuka ilifanyika competition moja pale Lang'ata, mpaka competition ya DJ ilifanyika pale.
Lang'ata. Ah,
Nilishawahi kuchukua ubingwa wa DJ wakati huo imefanyika mashindano ya DJ.
ah, ah.
Ilikuwa ni kumix muziki mingapi utamix kwenye dakika 15.
Okay.
Unaweza speed yako ya kumix.
Ah, ah.
Kwa nikaibuka pale mshindi, niliweza kuwa na mix muziki 60 kwa dakika 15, una mix muziki mingapi?
Oh, oh.
Kwa niliweza kuibuka bingwa, nikachukua nani, kwa ndio hivyo. Kwa hiyo ya muziki una safari ndefu mwanangu, yani na umri wa mtu, yani wa mtu kwa kuendelea kupiga disco, yani na umri wa mtu yeah.
Una safari ndefu. Ah, ushakwenda lakini ah, ah,
Baadaye ilivyoingia pia pandemic hapa, ilivyoingia mambo na nini, tukaanzisha Bongo DJs ambao tulikuwa tunapiga kwenye Facebook, alafu baadaye sasa hivi tu wengi tuko Twitch, tunapiga Twitch kwa sababu ya rights ya Facebook.
ah, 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 ah,
Wakati mwingine unapiga unakuta wanakatakata muziki.
ah,
Kwa hiyo tukahamia Twitch, ambako Twitch unapiga muziki wakati muziki. Sijui wao wamewezaje kufanya vile, lakini ndio tupo tunapiga.
ah, ah, ah.
Yeah.
Okay, hebu tuende sasa katika maisha ya huko Amerika sasa hivi, na naambiwa uliwahi kuishi Washington na ushawahi kuwa rais wa, mnasema nini,
Naam. Jumuiya ya Tanzania DMV.
Jumuiya ya Tanzania DMV, DMV kwa maana DC, Maryland na pamoja na Virginia.
Maryland na Virginia. Yeah.
Uliwahi kuwa rais wa Tanzania wanaoishi pale.
Naam.
Maisha hayo yalikutanisha na nini? Kwa nini uliamua kuwa hivyo? Kitu gani Watanzania wenzio walifaidika wakati ni president wa DMV?
Unajua sijisifii isipokuwa tu ni ndio maisha yangu yako hivyo. Mimi ni mtu wa kusaidia watu. Mimi ni mtu wa watu. Unakuta hata hapa unakuta kuna misiba, watu wakitokea misiba wananitumia mimi kutuma hizo taarifa, kueleza taarifa hizo za msiba kwa Watanzania wengine ambao kwa unakuta maisha yangu kwa sababu ya UDJ nilianzishaga group za broadcasting za kwenye WhatsApp.
Mm, mm, mm,
Wakati huo SMS, wakati huo WhatsApp haijaanza kwenye SMS. Kwa hiyo unakuta nilivyoanzisha hiyo nani hizo group za mtandao wa kutuma taarifa, kwa hiyo nikawa natuma tuma za disco, baadaye watu wakiwa na misiba au kuna jumuiya au viongozi wa jumuiya wananitumia pia kutangaza mikutano yao.
mm, mm,
Kwa hiyo nikatokea hapo, watu wakasema, watu wakaona, wakapendekeza bwana, kwa nini usije ukagombea kuwa rais wa jumuiya?
mm,
Kwa hiyo ndio kitu kilichonipelekea nikagombea rais wa jumuiya, kwa sababu ya kujaribu kusaidia watu, kuendelea, ni sehemu ile ile ya kusaidia watu, kuwa karibu na watu, kuunganisha watu, ambacho ndio kitu changu kikuu katika moyo wangu, yani kusaidia watu, kuunganisha watu. Yeah.
Ilikutanisha na viongozi wa, kwa sababu Washington ndio makao makuu ya Marekani na viongozi wengi wa Kitanzania wameshawahi kufika Washington. Ilikutanisha na jamii gani ya viongozi wa Kitanzania, viongozi wa aina gani, na connection yako na viongozi labda wa serikali au hata wa vyama vya upinzani ipoje?
Ya, mimi sina chama, yani sina chama, yani sishabiki, sina ushabiki wa vyama kwa sababu siamini hiyo kwenye ushabiki wa vyama kwamba ndio unaweza ukaleta maendeleo kwenye jumuiya.
Mm, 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 maendeleo.
Kwa hiyo napenda kuunganisha jumuiya, kuunganisha Watanzania kuliko badala ya kuingiza ushabiki wa vyama kwa sababu najua athari zake.
Mm, mm, mm,
Ya imani ya mtu ni kama dini, usicheze nayo.
mm, mm,
Kwa hiyo ukishaanza kujionyesha kwamba uko unashabikia yapi, ni sio kitu kizuri katika kuunganisha jumuiya zinazokuzunguka, maana Watanzania wanaozunguka, kwa sababu kila mtu ana wapi anakushabikia.
mm, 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 mm,
Akishakuona unashabikia wapi na nini na nini, inakuwa ni ngumu kukuamini kwamba unaweza kumuongoza na nini na nini.
mm, mm, mm,
Kwa na ukiwa huku nje, kila mtu ana imani yake, kila mtu anakuwa ana chama chake anachoshabikia.
mm,
Kuna watu wa upinzani ambao wanaamini kwamba serikali inaongozwa na CCM haitendei haki wa Tanzania, na kuna wengine ambao wako kwenye CCM pia wanaamini kwamba CCM bado ina uwezo wa kuendeleza na kuendeleza Tanzania kuwa nchi bora zaidi katika nchi ya ahadi.
mm, mm, mm.
Kwa hiyo ndio hiyo sasa, ukiwa ushabiki shabiki namna hiyo, kuongoza jumuiya inakuwa ni ngumu kidogo. Na kwa sasa hivi Wakuta jumuiya hazina nguvu kama zamani zilivyoanzishwa miaka ya nyuma, kwa sababu ya watu siasa zimeingia kwenye jumuiya hizi, kwa zimewatenganisha watu, wanaonana bana, wewe ni unaitwa ni chawa, sijui CCM, wewe ni wapi.
Watu.
Kwa unakuta hizo imefanya jumuiya haziko strong kama zamani kwa sababu ya siasa kuingizwa kwenye jumuiya zetu. Yeah.
Nao uko North Carolina ni mbali kidogo kutokea Washington, mwendo wa masaa mangapi? Takriban matatu manne, masaa 4 kwa gari.
Masaa 4 kwa gari kwa kwenda chini.
Umehama mji, umehama jimbo, una family, una mke na watoto. Tueleze maisha ya North Carolina, maisha ya kifamilia zaidi. Age ishasogea na una experience, na nimeambiwa wewe ni dereva mzuri sana wa magari makubwa hapa, unaijua Marekani, unaizunguka kila kukicha. Maisha yakoje tofauti na zamani na sasa, maisha ya family, maisha ya North Carolina, Durham?
Yeah, maisha ya Durham ukilinganisha na maisha ya DMV kidogo kuko maisha yako nafuu kidogo, lakini kuna baadhi ya vitu kama chakula kidogo hapa kiko juu tofauti na maisha ya vitu vingine kama mfano nyumba, kulipa kodi za nyumba. Na nikuibie siri tu, Marekani maisha ni kokote tu, yaani ukisema kwamba unakimbilia sehemu kuna unafuu, hakuna kitu kicho. Unakuta unaweza ukaenda sehemu kuna unafuu, lakini mishahara pia ni midogo. Ukienda sehemu ambao kama New York maisha ni ya ghali, lakini mishahara yao ni mikubwa. Kwa hiyo unakuta, kwa hiyo usema bwana nakimbia sehemu na nini, unakuta pesa itakuwa ndogo, lakini pia unakuta humo humo una yaani malinganisho yamo mle mle, kwa ndio nani. Na kuna biashara hii ya magari, kwa mfano malori, kuna cargo vans hizi ambao unasafirisha mizigo. Mtu anakulipa kutokana na mileage ya umbali unaoenda na nini na nini. Kwa unakuta kuna watu wana mizigo yao lakini hawajui wanataka kupeleka. Kwa mfano mtu amenunua mzigo yuko Ohio, kanunua mzigo North Carolina, mzigo box dogo au nini, wanataka liwe kwa uharaka zaidi. Sasa wakati mwingine kama ni kwenda kwa uharaka zaidi anakulipa hela zaidi, anataka lifike kesho pia anakulipa hela zaidi. Kwa unakuta unaweza kuchukua zingine kibahasha tu, unaondoka hapo unapeleka zako Ohio, unapata hela yako, maisha yanasonga mbele. Ya, na maisha ya family, kuna vijana nao wanakuwa na nini, vitu kama hivyo, ukuta nao inabidi waandalie future ya watoto na nini. Kwa hiyo nimehangaika kusema kweli, ndio maana unakuta zamani nilikuwa nikipiga klabu, siku hizi sipigi klabu hapa tena kwa sababu ya mchaka mchaka mwingi yani. Na mara nyingi
Unawaambia nini nikukatize, unawaambia nini wa Tanzania hususan vijana ambao wana hamu ya kuja kuishi Amerika? Nini unawaambia? Wana hamu ya kuja kutafuta maisha huko.
ya, mimi ushauri wangu yani, kama unaweza ukaingiza hata 200,000 kwa siku Tanzania, hapa sipo kukimbilia yani, kwa sababu siku hizi imekuwa tofauti na zamani. Zamani unaweza walikuwa wakitafuta watu, siku hizi mambo ni mengi. Yaani ukija hapa lazima uwe na mipango madhubuti. Na ukija hapa una mipango madhubuti kwamba unakuja kufanya nini, ama sivyo unajikuta unajutia kuja hapa, huwezi kupata kazi kama una vitu nani maalum, huwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo kazi za namna hiyo siku hizi kumekuwa kugumu kidogo tofauti na miaka zamani. Kwa hiyo ushauri wangu yani, kama unaweza kupata 200,000 Tanzania,
200,000 nyingi, lakini Tanzania you talking about milioni 6 kwa mwezi.
yeah, kama unaweza pata 200,000, 100,000 nini, yani una hela yako ya kuweza, yani maisha yako ni bora nyumbani kuliko kuja kuwa mtumwa sehemu ambako sio nyumbani kwako.
Kuendesha maisha.
Yani huo ndio ushauri wangu.
Ushauri wa DJ Luke anakwambia ni bora ubaki nyumbani Tanzania kuliko kukubali kuja kuwa mtumwa huku Marekani bila mipango maalum ya kuweza kupata kazi. Swali la mwisho kabisa, tupo katika kochi jeupe. DJ Luke yeye ni mshabiki wa Yanga, nyumbani kwake kuna kochi moja jeupe. Kochi jeupe kwa washabiki wa Yanga wanalifahamu, hupenda kukalia rais wao wakati akifanya mambo fulani fulani. Kwa nini kochi jeupe? Na we Yanga imekuhusu nini? Yaani umetoka connection yako na Young Africans ikoje?
Mimi bana, kwa asili yangu mimi ni mshindani. Naona bana, mimi ndugu zangu, kaka zangu ni Simba. Yani sasa mimi nimekuwa tofauti kwa ajili ya kushindana tu. Yani mimi ni mshindani.
Ndugu zangu wote karibuni, kaka zangu wote nawafuata, wao ni Simba, mimi nimekuwa Yanga tangia mdogo.
Ili ushindane nao.
Kushindane nishindane nao tu. Mimi ni mshindani, kawaida mimi ni mshindani, yani unaona. Na ninaposhindana nikiwa na jambo langu sitaki lifeli yani. Ndio maana hata hii mechi ya juzi sijalala karibu siku moja sijalala kwa sababu sipendi kushindwa. Ndio nani sababu ya kuwa Yanga ndio hiyo, kuwa tofauti nao. Yeah.
Yanga hii unaionaje? Yanga ya sasa, Yanga ya Hersi, Yanga ya Ghalib Said Mohamed.
Ya Yanga, yani Yanga usajili mzuri. Unaona, yani mpira unaonekana uwanjani bosi wangu. Unaona jinsi wanavyocheza na nini unajua yes. Na hawana muda mrefu wako pamoja, unaona. Kwa hiyo unakuta ni jambo kidogo linatia imani na tunakuelekea kuna yani kuna dira nzuri tunakuelekea huko, yeah.
Hebu achana habari za usajili, unafuatiliaje habari za Yanga kupitia nini? Ukiacha mitandao, unaangalia mechi za mpira za Yanga kupitia Azam, sio?
Sana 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 kupitia Azam Max.
Azam Max.
Yeah, nina hapa Azam Max nacho ushauri wangu tu waweze kama wakiweza kufanya Azam Max waweze kudownload kwenye hizi smart TV itakuwa bora sana yani kuliko kukaa kuangalia kwenye simu na nini na nini. Yeah, unajua wengine macho ya kizee wakati mwingine unaweza kuona vitu vizuri kwenye simu, nataka vitu makubwa yeah.
Kweli.
Wakiweza kubadilisha hiyo Azam Max waweze kupata app yao kwenye hizi smart TV, yani watakuwa wamekula zaidi ya kwa watu wengi sana. Tunashukuru yani tutaona, mimi naweza nikakuelezea ligi ya Tanzania utafikiri naishi Tanzania, unaona, kwa sababu kwa kupitia Azam.
Kupitia Azam.
Kwa hiyo niwapongeze sana kwenye hilo, yeah.
Na mimi kwa sababu ni balozi wa Azam TV, ujumbe umeufikisha mahala pake. Tuwasaidie Watanzania wenzetu wanaoishi ugenini waweze kudownload kile tunachokionyesha kwenye Azam Max direct kuelekea kwenye screen kubwa, kwa maana Smart TV. DJ Luke ama Lucas kakaangu, nimefurahi sana na kwa makaribisho mazuri ya North Carolina. Anajiandaa kula mpunga wa shemeji hapa. Maana ujue kupata chakula cha nyumbani Tanzania ni huku Marekani ni shida, lakini nipata mapokezi mazuri na kushukuru sana brother, kila laheri na idumu nchi yetu Tanzania.
Marekani, yeah. No, nakushukuru sana kwa kuja. Kwanza nakushukuru sana kwa kuja kwa sababu kuja kwenye old school. Yeah, itabidi utafute kivideo moja cha kuomba radhi watu wa old school.
Of course, mimi niombe radhi wa Tanzania wengi walinisubiri hapa kwenye old school, lakini niwaambie sasa nipo na nitakwenda katika majimbo tofauti tofauti, katika miji tofauti tofauti.
Yeah.
Sitaacha mwaliko hata mmoja wa Mtanzania yoyote. Nitakwenda kwa gharama zangu kuwatembelea. Mimi napenda washikaji, napenda watu, napenda vibe, napenda kuenjoy na Watanzania, hasa nikiwakuta ugenini. Nyumbani Dar es Salaam huwezi kupata nafasi. Wakati mwingine mtu anaweza akaja afu kukutana na wewe shida. Yaani kunipata Dar es Salaam ni ngumu, lakini hapa niko free. Tuonana ndugu zangu. I'm very sorry kwa kutokuja kwenye old school, lakini I'm here in USA, North Carolina baby. Ciao. Thank you brother. Asante.
Hamna maneno.
Asante.
Shukrani sana.
Shukran.